Pride.
Naomba nikae ili. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwanza na mimi kwa upande wangu ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuamka katika hali ya uzima na afya. Lakini jingine nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukafika hapa salama, sababu wengi wao mmevuka maji, mmekuja kwa boti, wengine mmekuja kwa flight, lakini hatimaye mmekuja hapa Makunduchi katika ofisi zetu za wilaya. Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kubwa kabisa ni kusema alhamdulillah, lakini pia karibuni sana katika wilaya yetu hii. Karibuni katika wilaya yetu ya Kusini, karibuni katika mkoa wetu wa Kusini, lakini pia karibuni katika ofisi yangu hii ama ofisi yetu hii. Kwa upande wetu wa wilaya ya Kusini tunatoa shukurani kubwa na pongezi kwa ujio wenu. Tunashukuru sana uwepo wa wasemaji wote wa Simba na Yanga, na kwa hili jambo ambalo mmeamua kulifanya kwa pamoja, kwa kweli ni jambo la busara. Sote tuna appreciate na tunalipongeza, na isiwe mara yenu ya kwanza tu, mjiwe basi na mwakani na miaka mingine ijayo. Iwe ni utamaduni tulioanzisha huu, tuendelee kuratibu haya mashindano. Kwa kweli huko wapenzi wako wengi, nadhani wengine inajionyesha kutokana na jezi zenu hizo. Sisi wengine bado wakati haujafika. Lakini kubwa kabisa ni kukaribisheni katika wilaya yetu. Wilaya yetu ya Kusini iko salama kabisa. Tunashukuru viongozi wote, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha nchi iko salama. Tuna amani, tuna usalama mzuri kabisa na wananchi wanafanya shughuli zao kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametupa vivutio vingi katika upande wetu wa wilaya yetu ya Kusini. Kuna mambo mengi na hii mkaribie, yani mbali ya kucheza game, lakini pia mtafute muda mpitie katika vivutio vyetu. Ukanda wetu wa utalii, kuna mambo mengi mtaona. Mkitaka kufurahi leo mmekuja nyinyi, mnauza hata mkaja na familia zenu. Lakini vile vile kubwa kabisa kuhakikisha watu wote wanakuja katika wilaya yetu wapo katika hali ya ulinzi, ambao wanakuwa katika hali ya usalama na amani, na wanafanya wana enjoy, wanakuja katika uwekezaji. Alhamdulillah, watu wengi tu wanawekeza na wanafanya shughuli zao, wanakuja kwa kutembea. Tunashukuru kama nyinyi mmekuja leo na kesho, kwa hivyo karibuni sana. Lakini kubwa kabisa hichi mlicho kuja kukifanya hapa ni pongezi kubwa kwa kweli. Tunashukuru sana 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 wilaya yetu na uongozi mzima wa wilaya pamoja na mkoa wetu wa Kusini, kwa sababu hili jambo ni zuri, jambo ambalo linajenga hamasa, jambo linajenga udugu na mshikamano. Lakini kubwa kabisa tumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuasisi hili jambo, kwa sababu bila yeye tusingekutana hapa. Yeye ndo aliasisi hili jambo ambalo ni jambo zuri, kila mmoja ana appreciate. Kila miaka ikienda mambo yanazidi. Mambo ya mwanzo tulikuwa tunafanya kwa jimbo letu tu au upande wetu wa Kizimkazi tu, lakini mwenyewe akaamuru ile jambo sasa hivi liwe la wilaya nzima. Sababu ukienda sasa hivi Bwejuu kunazungumzwa tamasha la mama, ukienda Paje nazungumza tamasha la mama, ukija Makunduchi nazungumza tamasha la mama, ukienda Kizimkazi nazungumza tamasha la mama, ukienda Jambiani tamasha la mama, Kitogani, ukienda Muyuni, Muungoni, Michavi, yani all round katika wilaya hii tunalizungumza tamasha la mama na tunampa support mama. Tunamshukuru sana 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 kwa jambo ambalo kalifanya ni la zuri na la heri na linajenga umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa wilaya hii, mkoa pamoja na nchi nzima kwa jumla, kwa sababu kesho na kesho kutwa tunatarajia kupata wageni wengi tu ambao wengine watatoka Tanzania bara na wengine watatoka nje ya nchi. Hata wageni sasa hivi wanaulizia, wanataka ratiba kujua kuna kitu gani ambacho kitafanyika. Bisheni tu wazee, karibuni sana na ile jambo ambalo mnalifanya sisi tuna appreciate na tuendelee kushirikiana na nyinyi kuhakikisha ile jambo naanza salama na namaliza salama. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikaribisheni sana na kwambieni karibuni katika wilaya yetu. Asanteni sana.
Ungenyanyuka unitengenezee. Mimi si mkubwa.
Hujui unaanzaje?
Sio kwa wilaya.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutukaribisha na tukwambie tu kwamba tumefurahi kuja hapa. Ni kwa mara ya kwanza tunakuja huku Makunduchi Kusini, na tumefurahi kuwa sehemu ya hili tamasha.
Ili tamasha kama ambavyo umesema sasa limeshahama kuwa tamasha la eneo fulani na sasa linakwenda kuchukua taswira ya kuwa tamasha la kitaifa. Na linapokuwa tamasha la kitaifa lazima watu wa hilo taifa tushiriki kwa 100%. Na ndio maana safari hii mimi na mwenzangu Ali tukaamua kushiriki kwenye tamasha hili kazi ili kuliongezea thamani, lakini tunaamini kabisa wapo wanashiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ni mashabiki wa timu zetu. Kwa hiyo tunakuja kuungana nao, kuja kufurahia nao ya tamasha hili la Kizimkazi. Tamasha hili sasa linazidi kuchanja mbuga, linazidi kutanua mbawa zake, na muda si mrefu linakwenda kuwa tamasha ambalo ndani yake linakwenda kubeba ajenda kubwa ya utalii. Wanapokuja watalii Zanzibar kutalii, lakini vile vile wanakuja kushiriki kwenye tamasha la Kizimkazi. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya pamoja kama watu wa Makunduchi, nguvu ya pamoja watu wa Unguja, na nguvu ya pamoja ya watu wa Tanzania kuwekeza ili tamasha hili lizidi kuwa maarufu zaidi na lizidi kuvutia watu wengi zaidi. Ifike mahala watu wawe na shauku. Mtu yuko zake Netherland lakini ana shauku ya kuja kwenye tamasha la Kizimkazi. Na vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye tamasha hili ni vitu vya kiutamaduni ambavyo vinapatikana katika eneo hili tu. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama Watanzania kuendelea kulikuza tamasha hili ili kuendelea kuvutia watu wengi zaidi kuvutika kuja kwenye tamasha hili. Yapo mengi ambayo tumekuja kufanya kwenye tamasha hili. Tutakwenda kuyazungumza kwenye eneo lake maalum. Hapa tumekuja tu kumsalimia mkuu wa wilaya, maana huwezi kufika kwenye eneo la mtu alafu usiende kwa mwenyeji wako kwenda kujikabidhi, kwenda kuchukua baraka na kwenda kujitambulisha. Kwa hiyo tumekuja kwako mheshimiwa, kuja kujitambulisha kwamba Simba na Yanga zipo Makunduchi, zipo hapa kwa ajili ya kushirikiana na wana Makunduchi kuja kuungana nao kwenye tamasha la Kizimkazi. Na jambo moja ambalo binafsi limenivutia sana, Makunduchi hii wilaya nzima lina Simba wengi sana. Tangu limekuja tuko barabarani tunakuja, naona jezi za Simba tu, sijaona rangi nyingine. Hii rangi nimekuja kuiona hapa ukumbini, na tena ni bendera ya taifa. Lakini kote huko Simba Sports imetamalaki. Kwa hiyo najiona kama niko nyumbani hapa, na ndio maana hata MC wa shughuli hii naye ni mwenzetu. Bwana, pole sana.
Maliza muda wako.
Utapata ndugu zako.
Maliza muda wako.
Kwa jamani, asanteni sana. Mengi zaidi kuhusiana na tamasha lenyewe la Kizimkazi tutakwenda kuzungumza kwenye platform yake. Hapa tumekuja tu kumsalimia mkuu na tunashukuru kwa ukaribisho.
Asante sana sana.
Na chai au tukimaliza tuondoke?
Karibu. Ngoja malize huyo bwana. Pengine maneno yake tukao shiba.
Kushiba.
Shida hii klabu inasafirisha watu wana njaa. Awali.
Kuna chai ya mkuu wa wilaya na yake.
Kwa hiyo umeshiba. Rudia vizuri, hutaki tena chai.
Nimeshiba. Usinitege sasa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya mzee wangu Rajab Mkasaba, Mheshimiwa diwani, bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya umepata kiongozi mzuri kwenye nyadhifa za kiserikali, lakini umepata raia ambaye ni kolo kwenye wilaya yako.
Okay.
Kwa hiyo una bahati nzuri na una bahati mbaya kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu Makame Ramadhani Mbanja, ambaye bila shaka yeye ni mwananchi mwenzangu, na ukishakuwa Yanga hauhitaji kujitambulisha sana.
Sawa. Sawa sawa.
Muonekano wako tu unajionyesha kwamba wewe ni mwananchi, kama ambavyo mkuu wa wilaya ukimtazama tu hata kabla hajasema neno unajua pembeni yangu amekaa mwananchi.
Sawa. Sawa sawa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, watendaji wengine wa ofisi hii ya mkuu wa wilaya, assalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Mengi mazuri ameshazungumza ndugu yangu Ahmed Ally juu ya tamasha hili, lakini pia juu ya uwepo wa sisi wasemaji wa klabu hizi kubwa za Yanga na Simba. Naamini mkuu wa wilaya kwenye ile pointi ya kusema sasa tunalichukua tamasha hili kutoka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa la wilaya na tunalipeleka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa zaidi barani Afrika, sio tu Tanzania. Yanga wakishakuwa mahala na Yanga wanaiwakilisha nchi kimataifa, maana yake tunalichukua tamasha hili pia tunalipeleka kwenye level ya kimataifa. Kwa sasa hivi tunaamini kokote ambako klabu yetu ya Young Africans itazungumzwa, itatazamwa, basi bila shaka na tamasha hili la mama kama ambavyo umelisema litazungumzwa na watu watalifahamu. Hii itakuwa ajenda yetu kubwa kokote ambako tutakwenda, tutakanyaa kuhakikisha watu wanaifahamu Kizimkazi, watu wanaifahamu Zanzibar na vivutio vyake, lakini pia watu wanaifahamu Tanzania kwa ukarimu ambao tuko nao. Kwa haya machache, nishukuru kwa kutukaribisha na nichukue fursa hii kukwambia zawadi yako ya jezi ipo.
Okay.
Sisi hatujakuja huku kuulizia chai mheshimiwa, tumekuja kukuletea jezi ambayo utaivaa utapendeza. Ofisi ambayo mimi natoka ni ofisi ambayo rais wetu ni Engineer Hersi.
Okay.
Hizi njaa ndogo ndogo hakikisha kijana wake sina. Kwa hiyo nimeshiba vizuri, twende kwenye kuwajibika sasa. Asante sana.
Kwa hiyo kunywa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.